Napenda kuutaarifu umma kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU inawashikilia watu sita waliokuwa wakishirikiana kufanya utapeli, watu wanne kati yao wakijifanya kuwa maafisa wa TAKUKURU pamoja na maafisa wa vyombo vingine vya dola, na watuhumiwa wawili kati yao ni kutoka katika makampuni ya simu. Watuhumiwa hawa walikamatwa na maafisa wa TAKUKURU kwa awamu awamu kuanzia Jumatatu Juni tarehe 10, 2019 baada ya kupata ushirikiano kutoka kwa watoa taarifa ambao walitaka kutapeliwa na watu hao. Mbele yenu yuko mmoja wa matapeli, Bwana Mohamed Sadik Abdalla, mkazi wa Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam, ambaye amekuwa na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na simu na laini mbalimbali ambazo amekuwa akizitumia kufanya utapeli. Huyu bwana na mimi mkituangalia si wote tunafanana, lakini mwenzetu yeye ana kazi maalum ya kufanya utapeli na kuwalaghai wananchi akiwa amevaa mavazi ya sare za jeshi. Bwana Salumu, uchunguzi umebaini kuwa matapeli hawa wana mtandao mkubwa ambao unahusisha watumishi wa baadhi ya makampuni ya simu. Uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kwamba matapeli hawa wamekuwa wakishirikiana na watumishi wasio waadilifu kutoka katika makampuni ya simu na kuweza kupata taarifa za miamala ya fedha pamoja na taarifa za salio la fedha lililopo katika simu ya mteja. Kwa kutumia taarifa hizo, matapeli hao wamekuwa wakiwatumia wateja ujumbe au kupiga simu na kuwalaghai na hatimaye kufanikiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Katika uchunguzi huu, matapeli hawa wamekutwa na vifaa vifuatavyo ambavyo wamekuwa wakivitumia kufanikisha utapeli wao. Vifaa hivyo ni kama ifuatavyo. Kuna sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, laini mbalimbali za simu, simu za mkononi, ni laini mbalimbali za simu. Ziko laini za Tigo hapa, ziko laini za Airtel, makampuni yote ya simu. Tumeweza kufanikiwa kuwakamata nazo. Vile vile tumefanikiwa kuwakamata na handsets kama mnavyoziona hapo. Wananchi wanaibiwa simu, unaweza mkakuta hizi ndio simu zao. Kuna simu hizi, kuna simu hizi, kuna funguo bandia hizi, na kuna kadi hizi za simu zingine, na fedha za namna hii. Hizi fedha ni za bandia, na kuna namba za simu hapo ambazo wamekuwa wakiwapigia watu mbalimbali kwa njia ya kutaka kuwarubuni na kujipatia fedha isivyo halali. Uchunguzi wetu umebaini pia kuwa matapeli hawa wenye mitandao unaojumuisha watu kutoka maeneo na ofisi mbalimbali zikiwemo za serikali wamekuwa wakiwafuatilia watumishi au viongozi ambao kwa njia moja au nyingine wanaweza kuwa na tuhuma na hivyo kuwadai fedha rushwa, huku wakijifanya wao ni maofisa kutoka TAKUKURU. Waliowahi kutapeliwa walihusishwa na tuhuma za ukwepaji kodi, vyeti bandia pamoja na tuhuma za rushwa. Ndugu waandishi wa habari, kupitia vyombo hivi vya habari tunatoa tahadhari kwa jamii kuwa makini na kutokubali kurubuniwa kwa njia hizi wanazozitumia matapeli kujinufaisha. Wito huu unatolewa pia kwa watumishi wa TAKUKURU kuhakikisha hawajihusishi na vitendo vya rushwa, kwani TAKUKURU Haitakuwa tayari kuwafumbia macho watumishi wake wanaojihusisha na vitendo vya rushwa, na wale wote watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo viovu, basi hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao.